Ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika uwanja wa kisiasa humu nchini. Kuna habari mbaya ambayo imeweza kuachiliwa sasa hivi siku ya Jumatano mida ya saa 11 jioni tarehe 29 mwezi huu kuhusiana na kiongozi wa Linda Mwananchi Edwin Sifuna. Habari hii ni ya kutetemesha, lakini tutaiangalia kwa undani. Sifuna amezuiliwa ghafla. Kivipi? Hayo ndio naenda kukuelezea. Mapema siku ya Jumatano, Edwin Sifuna ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM, pia ni kiongozi wa Linda Mwananchi, akaenda katika mitandao yake ya kijamii akaweka posta ya kusema ya kwamba vile unavyotazama hewani, Gidi na Ghost asubuhi, Edwin Sifuna, Senator for Nairobi County, Secretary General ODM and Deputy Minority Whip Senate. Kuanzia saa 1 asubuhi siku ya Alhamisi tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka huu 2026 atakuwa na mahojiano. Hapo chini akasema Gidi na Ghost asubuhi every weekday 6 am to 10 am. Sasa in short, katika kipindi cha asubuhi ambacho kinaendeshwa na Gidi na Ghost katika redio ambayo inaitwa Radio Jambo, Sifuna angefika pale mida ya saa 1 asubuhi siku ya Alhamisi tarehe 30 mwezi huu wa 4. Sasa baada ya kusema hayo na kuweka posta kwa mitandao yake ya kijamii, kimeumana. Amezuiliwa ghafla, na hii ndiyo habari mbaya kuhusu Sifuna. Kabla nikueleze ni kipi ambacho kimefanyika, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, na asante kwa kuzidi kunipiga jeki. Lakini niko na ombi moja tu, unapoendelea kutazama tukabidhi a like. Kila mmoja ambaye anatazama, kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda. Naomba tu ukaweze kubonyeza alama hiyo ya kidole kama njia moja ya kutunga mkono kazi ile ambayo tunaifanya katika platform hii ya Omokenya TV. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili usikose kupata notification ya kufahamisha wakati Omokenya TV tumeweka kanda mpya. Utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Sasa habari hii mbaya ni gani kuhusu Edwin Sifuna na ni kivipi ameweza kuzuiliwa? Sasa jioni ya siku ya Jumatano, Edwin Sifuna ameenda katika mtandao wake wa kijamii akaachilia ujumbe huu vile ameweza kupokezwa kwa simu yake. Unasema hivi: Good afternoon, Senator. Unfortunately, we are not able to run the Radio Jambo interview tomorrow morning as initially planned. This is due to unavoidable circumstances. Apologies for any inconvenience caused. Regards, Martin, Radio Jambo Breakfast Producer. Sasa hii ni habari mbaya. Ametumiwa ujumbe sasa jioni ya siku ya Jumatano, akaambiwa mahojiano tungefanya kwa redio siku ya Alhamisi haiwezekani kwa sababu ambazo hazingeweza kuepukika, lakini tunaomba msamaha kwa hilo. Hautafanya mahojiano katika redio ambayo inaitwa Radio Jambo. Now, I want to put this message that Edwin Sifuna received into perspective so that we can understand why Edwin Sifuna was blocked not to attend morning show interview on Radio Jambo. Kwa nini Edwin Sifuna anazuiliwa kufanya mahojiano katika radio ambayo inaitwa Radio Jambo siku ya Alhamisi baada ya mikakati yote kukamilika? Point number 1, Sifuna is a political threat. Yaani Sifuna sasa hivi tunapozungumza sasa hivi, Sifuna katika uwanja wa kisiasa katika taifa la Kenya ni tisho kubwa. Angeenda pale kwa mahojiano amwage mtama, na Waswahili walisema ya kwamba usimwage mtama penye kuku wengi, angeharibu, angesema mengi. Sasa amezuiliwa. Hawa walimwandikia hakutakuwa na interview kwa sababu ambazo hazingeweza kuepukika. Zipi? Zimungetueleza tujue. Sisi ndio Sifuna waelewe kwa nini anazuiliwa. Mkamwalika, mkamwambia atafanya interview kwa redio, akatengeneza poster, akaweka katika mitandao ya kijamii. Sisi ndio Sifuna wakasambaza ujumbe hapa na pale. Radio Jambo ingesikizwa, mamilioni na mamilioni ya Wakenya wangesikiza kile ambacho Edwin Sifuna angeenda kukimwaga kwa redio siku ya Alhamisi saa 1 asubuhi. Sasa imefika jioni, ameambiwa hiyo interview haitakuwa kwa sababu yeye ni tisho la kisiasa humu nchini. Akazuiliwa baada ya maybe Kasimu kalikuja tusimuone. Number 2, kuna mtu fulani ambaye anadaiwa maybe kupiga simu kumzuia. Kivipi? Kuna siku niliona mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kiharu Ndindi Nyoro na hata Rigathi Gachagua nimeona wakitoa mashambulizi hapa na pale wakidai kwamba kampuni hii ambayo inamiliki Radio Jambo, The Star, inaitwa Radio Africa, kwamba inamilikiwa na Ruto.
Jitokeze tu, hatuna shida, wewe chukua kitu. Bado amechukua Radio Africa, ndiye sasa mwenyewe Nation Media Group. Lakini jitokeze, ambia Wakenya hii gazeti ni yako, hata hii ingine ni yako. Ndio Wakenya wakisoma gazeti wanajua ni handwriting yako, sio news wanasoma. Eleza Wakenya umenunua hii TV na ile ingine, ndio wakiangalia jioni wasifikiria wanaona news, wajue ni wewe wanaangalia vile ulisema isomwe.
Wamekuwa wakitoa madai hayo, mimi sijathibitisha, lakini nimeona Gachagua akisema, Ndindi Nyoro akisema, wakidai ya kwamba Radio Africa kampuni hii inamilikiwa na Ruto. Huenda sasa baada ya hii posta kusambazwa katika mitandao ya kijamii wakaambiwa, wewe mko salama hapo? Mbona nimeona huyu mwenye mnasema ni wa Linda Mwananchi ako na mahojiano hapo kesho hapo, tusimuone. You never know. What do you think? Lakini kama ni kuna wili kisiasa kwa Edwin Sifuna kunaendelea. Wengine walisema wakadai ni moto wa gazeti utazimika, umezimika. Aliingia kwa bedroom ya ODM hiyo ya Oburu Odinga na Gladys Wanga siku ya Jumapili. Waliokuwa wanatoa vitisho akina Sam Atandi kwamba hawezi kufika Kisumu, si alifika? What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. But if you are watching but you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also at WhatsApp groups and on Facebook. That is how we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.
Thank you for watching. Adios.